Tulichokiangalia ni jinsi gani unaweza uka open recent work. Sasa tunaenda kwenye kuangalia ni jinsi gani sasa unaweza uka open kazi ambayo tayari ipo ndani ya kompyuta yako. Sasa jinsi ya kuopen hiyo kazi, kuna hii sehemu inaitwa opens. Ukija ukikiliki kwenye open, ukikiliki hapa kwenye open, utaona ita pop up kama hivi, ikimaanisha kwamba humu kuna kazi, either huenda ikawa ni picha unataka uifungue ndani ya Photoshop, huenda ni kazi kama hizi PSD ambazo tayari ninaweza mimi nikaja nikaedit. Tutajifunza huko mbele zaidi nini maana ya PSD. Yes, utakuja utaona. Sasa mfano mimi ni kazi yangu ni PSD file, nitakuja nitaimaki hivi, jina lake litajiandika hapa 30 days, maana ndo nilivyo save kazi yangu. And then nikija nikikiliki kwenye open, utaona inaenda kufungua sasa, ambayo tayari ni kazi nilikuwa nayo. And then kama ni issue ya editing, ninaweza nikaja nikafanya editing kwenye hii kazi ambayo tayari nilikuwa nikiifanya. Yes, hii ni video yetu ya tatu. Usisahau kusubscribe, usisahau kutufollow. Mimi ninaitwa Motoka, mwalimu wako ambaye nitakuguide step to step tunapoendelea kujifunza graphic designing kwa kutumia Photoshop. Fuatana nami hadi tutorial yetu ya mwisho kabisa ya series ya masomo haya. Tukutane kwenye video nyingine.